Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa kwa mara ya kwanza kabisa TID ametangaza listi ya wasanii wabovu nchini Tanzania, lakini imekuwa ni listi ambayo hakuna ambaye aliwahi kutegemea, na ameweza pia kuibuka na matusi ya kutosha kutoka kwa macelebrity, lakini pia mashabiki ambao wamekuwa wakipenda hao wasanii ambaye yeye kwa upande wake ameamua kuwataja. Of course, kwa namna ambavyo list ya TID imetolewa, TID ameweza kulisti msanii mmoja mpaka watano bila kuogopa ni namna gani ambavyo watu wengine wataenda kumwongelea, lakini bila kuogopa pia ni kwa namna gani ambavyo watu wanaweza kumpokea kwa namna ambavyo yeye ameweza kuandika. Ametumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Twitter kuweza kutoa hii listi, na hivi ndivyo ambavyo TID aliorodhesha mtu mmoja baada ya mwingine. Msanii wa kwanza ambaye TID amemtaja kwenye huu ukurasa wake wa Twitter ni BenPol. Unaambiwa BenPol ndo msanii mbovu kuliko wote Tanzania, kwa mjibu wa kile ambacho TID mwenyewe ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Twitter. Lakini pia mara baada ya kumalizana na BenPol, TID amesema kwamba Dimpoz, yani Ommy Dimpoz, ndo msanii mbovu anayeshika nafasi ya pili kwa upande wake hapa nchini Tanzania. Msanii wa tatu ambaye anashika nafasi ya wasanii wabovu zaidi Tanzania, TID anakuambia ni Abdukiba, yani mdogo wake na Alikiba, ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wako under management yake mpya ambaye inafahamika kwa jina la Kings Music, naye pia ni moja kati ya wasanii wabovu zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini pia TID amemwingiza mrembo wetu Mwasiti ya kwamba ni msanii anayeshika nafasi ya nne kama msanii mbovu nchini Tanzania, na tayari ameshamweka kwenye hiyo listi. TID ameweza kutuambia hivyo ya kwamba ni msanii mbovu nchini Tanzania. Na katika kumalizia, TID amemtaja msanii wa tano ambaye ni msanii mbovu nchini Tanzania na anafahamika kwa jina la Kizaizai Commission Age Entertainment, yani AGENT, Agent ama Age Entertainment. Hiyo ndivyo ambavyo TID amemalizia kwa kutaja list ya wasanii wabovu nchini Tanzania. Unaambiwa hapa kila msanii amefuka, kila msanii ameongea kila ambacho yeye binafsi anaona kwamba hiki sio sahihi kwa kila ambacho TID unakiongea. Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini, uniambie kila ambacho TID amekiongea, wewe unakichukuliaje? BenPol ni msanii mbovu zaidi Tanzania. Vipi kuhusiana na Ommy Dimpoz? Ni msanii wa pili kwa ubovu nchini Tanzania. Abdukiba mdogo wake na Alikiba ni msanii mbovu pia nchini Tanzania. Vipi kuhusiana na dada yetu mrembo wetu Mwasiti naye? Na vipi kuhusiana na huyu mwingine wa mwisho ambaye anaitwa kwa jina la Kizaizai Commission Agent?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.